Nitende haki kwa kuipongeza Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dodoma kwa kutoa hukumu nzito kabisa kwa vinjemba vilivyombaka mtoto wa Yombo Dovya na wakafungwa maishani. Hongera kwa Mahakama Kuu ya Tanzania. Jaji aliyotoa hukumu hiyo, Mwenyezi Mungu amlipe kila la heri. Na yoyote atakayejitokeza kataka kuwatetea kukata rufaa, huyo anaingia automatically ndani ya laana ya Mungu. Nayo yasema najua yatawakasirisha, lakini wao wametukasirisha sisi zaidi kwa walichokifanya, na wamemkasirisha Mungu wao, muumba wao, mlezi wao. Na wasipotubia kwa pamoja watatupwa ndani ya moto wa Jahannam.
Nawashukuru wale wote waliochangia matofali na watakaochangia baadaye. Ndugu zangu Waislamu, msikiti huu hauna mapungufu ya matofali tu, hauna mchanga, hauna simenti na fedha za kuwalipa mafundi. Amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha mata ibn adama, pindi atakapofariki mwanadamu, unqata amaluhu, ukatika matendo yake yote, ila ibn thalatha, isipokuwa kwa mambo matatu: sadaqatun jariya, sadaka yenye kuendelea, au ilmu ntafa'u bihi, au elimu yenye manufaa, au waladun salih, au mtoto mwema. Ndugu zangu Waislamu, sadaka yenye kuendelea kama hivi, unachangia matofali, yatajengewa masjidi. Na mtoto mwema sio mtoto mwema tu mtaani, anayeonesha wema, anaowathamini wazazi wake, baba yake na mama yake na jamii anayoishi. Na elimu yenye kuendelea ni ile elimu ambayo wewe utasoma na utaenda kumfundisha binadamu mwenzako, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwenye kusoma Qur'ani na atakayefundisha ndio mbora katika Uislamu.